Katika hali ambayo sio ya kawaida na hatujaizoea wanamichezo kuisikia kwa mchezaji ambaye ni professional anapohojiwa na waandishi wa habari kujibu maswali, aidha kujibu negativity kwa taasisi aidha aliyotokea au taasisi nyingine ya kimichezo au la kwa mchezaji mwenzake au mchezaji yoyote ambaye ataulizwa kuhusiana na yeye. Ndivyo ambavyo imetokea kwa huyu kiungo mpya wa Fountain Gate akitokea Dodoma Jiji. Hapa namzungumzia Mtenje Albano ambaye juzi ilikuwa ni media day kwa timu yake hiyo mpya ya Fountain Gate, na wote tunajua Fountain Gate wanaenda kucheza na Yanga. So akawa ameulizwa kuhusiana na ni jinsi gani wamejipanga kuelekea mechi hiyo ambayo wataenda kucheza na klabu ya Yanga. Sasa majibu yake yalikuwa ni haya hapa. Kwanza alianza kwa kusema, sijawahi kufungwa na Yanga kuanzia goli 2 ama 3 kwenye timu yoyote nitakayokuwepo, kuanzia Coastal Union, baadaye Dodoma Jiji na sasa Fountain. Yanga wacha waje, wakijitahidi sana sare, sisi tutaondoka na alama 3. Hiyo ni kauli ya kiungo mpya huyo wa Fountain Gate kwa maana ya Mtenje Albano akizungumza hiyo siku ya jana kwenye Media Day ya Fountain Gate. Sasa hizi ni kauli ambazo ukizisikia kwa mashabiki huwezi kushtuka. Ukizisikia kwa wasemaji wa timu au wahamasishaji wa timu huwezi ukashtuka sana, kwa sababu nao kuna muda wanabadilika, wanakuwa mashabiki. Sasa huyu ni mchezaji ambaye pia ni mchezaji professional ambaye amepita vilabu vingi kutoka Coast akaenda Dodoma Jiji na sasa amesajiliwa na Fountain Gate. Sasa alivyoulizwa swali kama hilo, mimi sikutarajia kama angeweza kujibu majibu haya, kwa sababu pale ambapo unajibu majibu kama haya wakayasikia wachezaji wenzako wa timu hiyo ambayo wewe unaiandaleti, unafikiri nini kitatokea? Na je, hiyo timu ikafungwa magoli zaidi ya hayo ambayo yeye amezungumza, ataweka wapi uso wake? Sasa hii naona kama ni kauli ambayo mdogo wetu Albano Mtenje alikuwa ameteleza na hajui ni jinsi gani ya kuweza kuwatako waandishi wa habari, kwa sababu mwandishi wa habari atakuuliza swali lolote lile na atakuuliza akiwa na majibu. Sasa ni wewe juu yako kuweza kulichanganua swali na kuweza kulijibu, aidha uachane nalo au uweze kulijibu kitaalamu zaidi. Lakini yeye akaingia mazima na kuweza kuwa underrate Yanga, kuonekana Yanga kiwango chao hakiwezi kufikia, au kiwango cha wachezaji wa Yanga hakiwezi kufikia kiwango chake yeye akisimama pale dimbani. Sasa ameahidi kwamba Yanga hajawahi kufunga hizo goli 2 au 3 popote pale ambapo yeye anacheza, na amesema leo Yanga wakijitahidi sana basi watapata sare, lakini yeye anaamini pointi 3 zote watachukua Fountain Gate. Na hii ni mechi ambayo itaenda kuchezwa leo majira ya saa 10 jioni. Sasa tutaona kile ambacho amekizungumza mzee baba kinaweza kikatokea au ndo zile tu kwamba una chuki labda na hiyo taasisi, kwa sababu huenda labda ulikuwa unatamani ukacheze kwenye hiyo taasisi, lakini ndo hivyo milango imefungwa, so kuna chuki unaionyesha au unajaribu kuonyesha kwamba wale upande wa pili wakuone wakuchukue. Sasa hizo ni kauli ambazo kwa mchezaji ambaye unategemea ukue uende ukacheze kwenye hivi vilabu vikubwa na uweze kujiuza, uweze ukajibu swali la namna hii. Na sijajua kwa nini, kwa sababu mimi naamini wachezaji uwaga na wenyewe wanafuatilia wachezaji wenzao wa nje wanajibu vipi maswali. Uwezo ukaenda Ulaya au England ukamuuliza mchezaji swali kama hili afu akakujibu kwa namna hii, hiyo inakuwa ni disrespect kwa hiyo taasisi, lakini pia ni kuishusha hiyo taasisi. So let's wait, hiki ambacho amekiongea kijana kitatokea au wataenda kubugia magoli ya kutosha, maana Yanga sasa yupo kwenye peak. Huwezi ukaacha kumzungumzia Yanga. Amerudi sasa hivi na kocha wake mpya Sead Ramovic, wapo kwenye race ya ushindi. So sijajua kama watasimamishwa na Fountain Gate au Mtenje Albano kama alivyosema yeye. Tusubiri tuone kile ambacho kitatokea kwenye mechi hiyo.